Watu wangu, yani mimi kuhusu Chama mimi naona asiondoke.
Nani aondoke na kwa nini asiondoke?
Yaani Chama asiondoke kwa sababu Chama mimi naamini kiwango hakijaisha. Yaani Chama bado yupo yule yule Chama tunayemjua sisi. Yaani bado yupo yule yule. Umeona? Sema ni kwenye timu unajua kuna changamoto fulani zinakuwa zinatokeaga. Yaani unakuta yani mchezaji, yaani kuna mtu kwa mfano kama sisi ligi yetu ya Bongo hii. Yaani mtu wakishamkinai lazima wanakuwa wanatafuta sababu yani ndogo ndogo ili mradi wamshushe brand. Umeona? Lakini Chama bado kiwango chake kipo.
Lakini tumeona utawala wa Robertinho, Chama alikuwa anaanzia benchi, mashabiki mkawa mnapiga kelele, amekuja naye Benchika vile vile Chama hapati nafasi ya kucheza. Hii ni nini? Ni Chama ameshuka kiwango au makocha ndo hawamuelewi?
Chama hajashuka kiwango kwa sababu kabla ya Robertinho alikuwaga Mgunda. Mgunda alikuwa anamchezesha Chama, Moses Phiri, yani mpaka sisi tunafika makundi aliyotupitisha Mgunda. Wachezaji wale wale Chama, Pili, sijui nani hao hao yeye Robertinho alikuwa anasema hawaelewi, ndio wao walitufikisha makundi sisi. Unaona? Kwa hiyo Chama kusema ni kiwango kimeshuka, labda kila kocha na mtazamo wake au yeye mfumo wake vile jinsi anavyocheza, anaamini kwamba Chama labda aingie kwenye mfumo wake, labda ni hivyo, lakini Chama bado mchezaji mzuri. Unaona, na bado tunamtegemea kwa sababu katufanyia mambo makubwa mno mpaka leo hii. Yaani ukienda nchi ya nje, yaani tofauti na Tanzania, nchi nyingine, yaani Simba inajulikana, yote kwa sababu ya Chama, umeona? Yote kwa sababu ya Chama mpaka tunajulikana nchi za watu kwa baadhi. Naam.
Hichi
Mimi kwa maono yangu ninavyoona kinachomtokea Chama, kwa sababu sisi mashabiki sisi hapa kwanza ni unakuta kitu kidogo kinakuwa kikubwa, ni mambo mengine yanakuwa madogo tu yanaweza akamalizika, umeona? Kwa sababu Chama kama Chama, kama nilivyosema awali, kiwango hakijaisha. Sema kuna baadhi ya wachezaji, yani kuna baadhi ya wachezaji unajua kuna ile watu wanasema samaki mmoja akioza wote, umeona? Yani Chama anacheza na nani? Anampa mali Kibu, Kibu yani nguvu nyingi sana, yani ikabarikiwa nguvu, lakini yani mbinu mbadala hana. Umeona? Yani mbinu mbadala hana. Mimi sidhani kama, kwa sababu Chama yani nafasi zile za magoli anatoa kama kawaida, umeona? Yani nafasi zinatengenezwa, lakini issue washindaji, umeona? Issue washindaji, kwa sababu kama Baleke anatukosesha magoli kibao. Yani sio kama nafasi zitengenezwe, zinatengenezwa. Ila tatizo linakuja kitu kimoja, kwa sababu Chama ni mchezaji mkubwa. Umeona? Yani game ikishaenda tofauti, watu wakikosa magoli, lawama zote lazima ziende kwa mchezaji mkubwa. Umeona? Ni bwana usidi, yani kwamba mle hachezi peke yake, umeona? Japo yeye ndio kila kitu mle, kwa sababu Chama akishakuwepo uwanjani, hata timu pinzani inakuwa na hofu. Umeona? Yani inakuwa inaingia uwanjani lakini inajua kabisa bwana hapa mtu fulani yupo. Umeona? Ibidi tuingie kwa umakini mkubwa mno. Umeona? Kwa hiyo nafasi zinatengenezwa, ila washindaji ndio changamoto, umeona? Yaani magoli mengine yanakosa, unaona kabisa da pale sio kweli, umeona? Sema tutafanyaje, ndio soka, lakini sio lawama kumtupia Chama. Yaani leo mimi miaka 100 nakataa. Umeona?
Chama hana hatia.
100%. Yaani hana hatia, yani 100%. Kwa sababu Chama, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kuna wachezaji wazuri wamepita kwenye kikosi cha Simba. Kama huyo Mafisango, umeona, akapita Simba, ni mchezaji mzuri mno mpaka leo tunamkumbuka, umeona, namtaja hapa. Emmanuel Okwi, umeona. Wachezaji wengi tu wamepita, sawa. Okwi mpaka leo tunamkumbuka, tunasema huku kaacha jina, umeona. Sawa, Okwi ni mchezaji mzuri, katufanyia nini? Yani tofauti na Tanzania, yani nchi za watu sisi tulikuwa tunajulikana kwa sababu yani mimi nina imani uwepo wa Chama pale Simba, yani sisi ndio tumekuwa tumefika robo mfululizo. Huko alivyokuwepo Simba tulishawahi kufika robo, ila Chama akiwepo. Tunamtoa AS Vita goli 2-1, goli la pili kashinda Chama, sisi tunaenda robo. Lakini kipindi cha huku kama huku yupo Simba, Chama hayupo. Yaani sisi robo finali sisi tuliko tunaisikia kwenye bomba, umeona. Lakini alipokuja Chama pale sisi robo finali imekuwa ni kama nyumbani, yani tunaenda tunatoka, tunaenda tunatoka. Labda nikutolee mfano. Msimu ule ulivyoisha Chama, ile kipindi Chama alivyoondoka na mwenzake Miquissone walivyoondoka tu, kabaki pale Larry Bwalya. Umeona? Sisi Larry Bwalya ndio imekuwa kama mchezaji wetu tegemezi, tunamtegemea. Tukisema Simba lazima tuseme Simba ya Larry Bwalya. Lakini vile alivyoondoka Chama tumebaki na Larry Bwalya. Sisi kweli robo tumecheza, lakini shirikisho, sio klabu bingwa. Ila alivyorudi Chama tu, umeona si robo tuliocheza sisi ya klabu bingwa.
Mechi ya mwisho tunampiga Oloya 7 ile. Badala ya mwisho nikitoka ile ndio tunacheza na Raja. Kafa 7, yani ile ndio ilikuwa kama finali. Umeona? Tumemfunga 7 ule, sisi ndio tumevuka tumeenda robo. Yani baada ya Chama kurudi. Lakini mimi na imani isingekuwa hivyo, sisi tungeenda shirikisho, mimi nakwambia. Yani miaka 100, yani Chama mtu. Yani Chama mtu. Kwa sababu leo nikwambie kitu kimoja. Hii klabu bingwa hii hapa hii, zile mechi za awali za mwanzo tuliocheza na Niliu na Power Dynamos. Zile juhudi za Chama mechi ya kwanza kuisha 2-2. Yaani baada ya Chama, yani Chama kufanya juhudi zake ndio mechi ikaisha sare. Yaani mimi naweza nikasema mechi ile imeisha yani kwa goli zote 3-3 kwa sababu ya juhudi za Chama. Umeona? Yaani juhudi za Chama. Lakini bila hivyo sisi ilikuwa ni mambo yanakuwa yanaharibika. Mechi iliyofuata ya pili, mechi na Al Ahly, kombe lile la Football League, Africa Football League. Umeona? Lile kombe naye imeisha hivyo 3-3, yani yule kapita kwa kanuni. Yaani juhudi za Chama, yani Chama akishakuwepo uwanjani lazima kuna kuwa na mpira fulani hivi unabadilika, lakini yeye akishakuwa yupo mpira unakuwa butubutu. Sisi katutoa Al Ahly kwa kanuni. Nakumbuka mechi ya kwao kule sisi ndo tumeanza kuscore golini kwao, umeona? Kichwa alipiga Chama, umeona? Mpira ukamgonga Kanuti, tumeshinda moja, wao wakaja kusawazisha, wamepita kwa kanuni. Yaani Chama analoka kichwa, Chama unajua apigagi vichwa, lakini Chama analoka, yaani Chama anajitahidi mpaka analoka kichwa, yani umemgonga bareki umeingia. Ndio wale wamekuja kusawazisha. Mechi ya tatu siku sita tuliocheza na Yanga ile, tumefungwa goli 5 sisi. Nakumbuka sisi tunafungwa 5, Chama sidhani kama yupo uwanjani kwenye kumbukumbu yangu. Mimi na imani ile kipindi cha kwanza imeisha sare 1-1, Chama alikuwa uwanjani. Kipindi cha pili ni sidhani kama Chama alirudi. Kama alirudi alicheza basi dakika kadhaa alitoka. Yaani alivyotoka magoli kama mvua, kwa sababu watu wanakuwa wanapanda. Yaani wanajiamini kwa sababu hakuna mtu tishio uwanjani. Mechi inayofuata tumekuja kucheza na ASEC. Mechi ya kwenye kundi ya kwanza klabu bingwa hii. Tumetoa sare, Chama kaanzia benchi 1-1. Kaanzia benchi 1-1. Mechi ya pili tumecheza na Jwaneng Galaxy kule kwao, tumetoa sare, Chama kaanzia benchi. Mechi ya tatu tumecheza na Wydad kwao, tumefungwa dakika za mwisho za nyongeza na zimeisha zile, nadhani tumefungwa dakika mwisho goli 1-0. Chama alianzia benchi. Mechi ya nne kwenye kundi hapa kwa Mkapa, Chama akaanza, tumeshinda 2-0, goli zote zimeingia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo Chama akiwepo uwanjani lazima kuna kuwa na utofauti. Yaani watu wanamtafsiri vibaya tu. Unajua mtu ile ukimchoka au labda mtu, unajua kuna mchezaji inawezekana akawa ana kipaji kikubwa sana, yani anajua mpira mno, lakini damu zikawa haziendani. Yaani wewe ukawa humuelewi, humkubali yeye jinsi alivyo, lakini kazi yake inaonekana.
Kuna watu hawaendani damu zao na Chama.
Yaani mimi naweza nikasema hivyo, naweza nikasema kwa sababu mimi kazi yake naiona, anapiga kazi nzuri tu. Unaona, yaani kazi yake inaonekana. Yaani sisi mafanikio yetu Simba leo hii tunajigamba hivi mbele za watu. Tunashika nafasi ya 7 klabu bingwa. Yaani katika hiyo nafasi ya 7 tunashika sisi. Yaani Chama msaada wake upo kwa 90%. Yaani 90% Chama sisi ndo katuonyesha hivi sisi, kwa sababu Simba kufika huko nafasi ya 7 sio Simba tu, hadi yani ni Tanzania nzima. Hii inatoka wapi Simba Tanzania? Kwa hiyo taifa letu linakuwa kidogo, ndio maana ligi yetu inazidi kukua, umeona. Hii yote kwa sababu ya Chama. Yaani mfano zaidi si umeona alivyoondoka tumeshiriki shirikisho. Alivyorudi tumerudi tena klabu bingwa. Kwa hiyo lazima unakuwa ni unajiongeza, umeona. Yaani Chama mtu, yaani Chama ule mimi sidhani kama anastahili kuondoka.
Lakini msimu huu tangu umeanza ameonekana hana mwendelezo mzuri sana. Ni kwamba ameshuka kiwango, sasa ni muda wake wa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, au ni kama mchezaji tu fomu yake imeshuka, kuna kipindi itakaa sawa?
Yaani narudia tena, Chama hajashuka kiwango. Anacheza na nani? Yaani uwanjani yeye anacheza na nani? Yaani Chama sio kiwango kimeshuka, kwa sababu Chama unakuta kipindi kile nafasi anazotengeneza, yaani nafasi anazotengeneza Chama, kwa sababu Miquissone kwenye ubora kipindi kile, Bernard Morrison Simba kwenye ubora. Kwa nini Simba kipindi kile baadhi ya wachezaji yani wale wa kuscore, yani nafasi wanashinda, nafasi wanashinda, wao wenyewe walikuwa vizuri. Sasa hivi mtu unampa pasi hapa anajigonga gonga, mali inakuwa inatoka.
Umeona, mtu anatoa pasi za magoli, mtu anajigonga gonga mali inatoka. Umeona, sasa inakuwa hapo hakuna jambo linalofanyika.
Chama kuangalia sasa hivi kusikiliza, unamwambia nini?
Yaani Chama mimi labda cha kumwambia, mimi nasemaje? Yaani mimi kama yeye ananishuhudia hapa hii live, yaani ajue kabisa mimi shabiki wake namba moja na nampenda kutokana na kazi yake. Umeona, mimi napenda sana kwa sababu mimi sipendi vitu vibovu. Yaani Chama mtu aondoke, Chama anatuletea nani? Kwa sababu Chama walivyoondoka, haya alikuja si Sako, si kaja nani yule Peter Banda, si wamekuja kina nani, hawametufanyia nini? Hakuna kilichofanyika. Karudi Chama mmoja tu, tumeshiriki klabu bingwa, tumeenda robo. Kuna utofauti?
Shukrani brother kwa.
Hamna shida.